Mito ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu wote kabisa kwa jina la Yesu. Sasa leo tunaanza kujifunza somo la hatari kidogo. Ni somo linalohusu siku za mwisho, kunyakuliwa kwa kanisa na matukio baada ya hayo. Ndio somo letu, ndio kichwa cha somo, kichwa kikuu cha somo. Siku za mwisho, kunyakuliwa kwa kanisa na matukio baada ya hayo. Siku za mwisho, kunyakuliwa kwa kanisa na matukio baada ya hayo. Utagundua tutaongelea sio tu siku za mwisho, lakini tutaongelea kunyakuliwa kwa kanisa, lakini kuna matukio yanayofuata baada ya kunyakuliwa kwa kanisa. Kuna kuvikwa taji kwa walionyakuliwa. Kuna harusi ya mwana kondoo. Kuna kurudi kwa mara ya pili kwa Yesu na bibi harusi. Kuna dhiki, kuna dhiki kuu, kuna vita vya Armageddon, kuna utawala wa Yesu Kristo hapa duniani kwa miaka 1000. Kuna vita vya Gogu na Magogu. Kuna kutupwa kwa mpinga Kristo na nabii wa uongo kwenye ziwa la moto. Lakini kuna shetani kutupwa na yeye kwenye ziwa la moto na wale wote ambao ni waovu. Mbingu mpya, nchi mpya. Nataja tu ili uone safari yetu ilivyo. Sasa nikupe yaliyomo. Nikupe yaliyomo kwenye somo lote. Tutaanza kujifunza namba 1, utangulizi. Tutakuwa na utangulizi. 2, kuhusu kanisa. 3, tutajifunza kuhusu unyakuo. 4, maana ya siku za mwisho. 5, kwa nini lazima uamini kwamba Yesu atalinyakua kanisa? 6, haya, nasubiria mwandike. 5, kwa nini lazima uamini kwamba Yesu atalinyakua kanisa? Hicho kila kimoja ninachokutajia ni somo. Kwa hiyo tuna safari nzuri tu. Kwa nini lazima uamini kwamba Yesu atalinyakua kanisa? 6, sababu za Yesu kulinyakua kanisa. Sababu za Yesu kulinyakua kanisa. 7, Mungu alihubiri kuhusu unyakuo tangu Agano la Kale. Mungu alihubiri kuhusu unyakuo toka zamani za Agano la Kale. Namba 8. Namba 7, Mungu alihubiri unyakuo tangu Agano la Kale. Mungu alihubiri unyakuo.
Somo la unyakuo Mungu alihubiri tangu Agano la Kale. Namba 8, kalenda ya Mungu. Tutaangalia somo hilo, kalenda ya Mungu. Sasa hii kalenda ya Mungu kwenye mabano andika mpango wa Mungu kinabii. Mpango wa Mungu kinabii. Namba 9, ishara za kurudi kwa Yesu tutaziangalia. Namba 9, ishara. Namba 8 ni kalenda ya Mungu. Kwenye mabano mpango wa Mungu kinabii. Namba 9, ishara za kurudi kwa Yesu tutaziangalia. Namba 10, dalili za mwishoni za siku za mwisho. Dalili za mwishoni mwishoni za siku za mwisho. Siku za mwisho zina dalili za mwishoni mwishoni ambazo ukiona hizo ujue basi. Namba 10, 11, jinsi ya kurudi kwa Yesu, jinsi ya kurudi kwa Yesu kulinyakua kanisa. Jinsi ya kurudi inafananaje? Jinsi ya kurudi kwa Yesu kulinyakua kanisa. 12, dhiki kuu na mpinga Kristo. Dhiki kuu na mpinga Kristo. 13, vita vya Armagedoni. Vita vya Armagedon. 14, kuja kwa Yesu mara ya pili. Kuja kwa Yesu mara ya pili. 15, utawala wa Yesu miaka 1000. Utawala wa Yesu miaka 1000. Yaani nimeanza kukupa yaliyomo kwanza kwenye somo uone ramani ya somo zima. Utawala wa Yesu miaka 1000. 16, vita vya Gogu na Magogu. 17, ziwa la moto. Lazima tulione hilo ni nini na nani amekokewa na watakaa kwa muda gani waliokokewa humo ndani na kuna nini kwenye hiyo moto. 18, mgawanyo wa kitabu cha Ufunuo Yohana kuzingatia somo hili. Mgawanyo wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana kuzingatia somo hili. Mgawanyo wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwa kuzingatia somo hili. Namba 20. Naam.
19. Namba ngapi? Aya 19. Mbingu mpya na nchi mpya. Mbingu mpya na nchi mpya. Mbingu mpya na nchi mpya. 20. Tahadhari ya mitazamo mingine kuhusu unyakuo wa kanisa. Tahadhari kuhusu mafundisho mengine. Kuna mafundisho mengine kuhusu unyakuo wa kanisa. Sasa tahadhari sasa. 21. 20 nimesema 20. Tahadhari ya mafundisho mengine na mitazamo mingine kuhusu unyakuo wa kanisa. Tutaangalia hizo tahadhari, tutapeana tahadhari, ujiepushe na hayo mafundisho. Kuna wengine wanafundisha unyakuo kivingine. 21. Wajibu wa muamini. Wajibu wa muamini katika siku za mwisho. Wajibu wa muamini katika siku za mwisho na jinsi ya kujiweka tayari. Lala salama hii jamani. Yesu tusaidie. Sasa nilisema kuanzia juzi kwamba somo hili utamu wake hakikisha upitwi na chochote kipengele, uunganishe kila kitu. Umeona lilivyokaa kimtiririko? Hayo ndio mambo ambayo tutayapitia. Sasa tunaanza leo sasa utangulizi. Leo tunaanza utangulizi. Kwenye orodha niliyokupa ya vipengele tutakavyovisoma, zile dondoo kuhusu somo zima, namba 1 nilisema utangulizi. Sasa kwenye utangulizi tunajifunza kuhusu Injili. Injili ya Yesu Kristo. Hivyo andika. Utangulizi unahusu Injili ya Yesu Kristo. Tutasoma Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 na Wafilipi sura ya pili mstari wa 12. Narudia. Kwenye utangulizi tutajifunza kuhusu Injili ya Yesu Kristo, kwa sababu ziko injili nyingine ambazo sio za Yesu. Tunajifunza mahususi kabisa Injili ya Yesu Kristo. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Naomba nipate Biblia ya Kiswahili hapa. Asante sana. Asante. Tena Shepherd Geoffrey, tafadhali naomba uchukue kiti, kaa nami hapa tuweze kuhudumu pamoja. Asante sana. Nafikiri tutaenda vizuri hivyo. Ukitaka kutumia meza unaweza ukatumia kabisa.
Hapa tutakwenda kwa spidi nzuri. Tunakwenda kwa spidi nzuri sasa. Nimesema Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 16. Ndio.
Tasoma Warumi 1:16, Biblia inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie.
Sasa hii sauti ya mwinjilisti hii. Hii sauti ya mwinjilisti. Basi acha endelee kukaa. Ngoja nimsaidie kusoma. Hii sauti ya mpiga faya hii. Safi kabisa. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Injili ya Yesu Kristo ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sasa hatuwezi kuongelea siku za mwisho na kunyakuliwa kwa kanisa kama hatujifunzi kwanza kilichofanya kanisa liwepo. Injili ilipohubiriwa ya Yesu ikazaa kanisa. Hata leo tukihubiri Injili ya Yesu wataokoka watu, wakiokoka hao ndio kanisa. Kwa hiyo Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kuna u mbili hapo, uletao wokovu. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Sasa Wafilipi sura ya 2 na ule mstari wa 12. Wafilipi 2:12. Sasa ufuatilie kwa makini hapo. Wapendwa, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Wapendwa, utimilizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Mmeona hapo eh? Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ndugu zangu wapendwa, utimilizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Angalia, Warumi anasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Haya mliookoka. Wapendwa, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka, kwa sababu atakayenyakuliwa na ni atakayekutwa ameokoka. Jamani, tuko pamoja eh? Ehe. Sasa Injili ya Yesu haiwezi kuwa imekamilika. Hii nimesema ziko injili nyingine mbalimbali nyingi ambazo sio injili za wokovu wa Yesu, sio injili za Yesu, sio injili za Biblia hii, zipo. Sasa tunaongelea injili hii ya Yesu Kristo. Sasa kwa hiyo injili hii, injili ya Yesu Kristo hii, ili iwe imekamilika, ina vipengele vifuatavyo. Namba 1, lazima izungumzie kuzaliwa kwa Yesu kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na kusubiria uandike hiyo kwa sababu ni ya muhimu. Injili ya Yesu haijakamilika kama haijaongelea kitu kifuatacho. 1, kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwa uweza wa Roho Mtakatifu. 2, Injili ya Yesu haijakamilika kama haijaongelea maisha ya Yesu Kristo. Maisha ya Yesu Kristo duniani bila kutenda dhambi. 3, kifo cha Yesu msalabani na kuzikwa kwake. 4, kufufuka kwa Yesu siku ya tatu kama alivyosema. Nasubiria uandike hiyo.
Kufufuka kwa Yesu siku ya tatu kama alivyosema. Tatu nilisema nini? Ongeza mbele yake na kuzikwa kwake. Kifo cha Yesu msalabani na kuzikwa kwake. Haya. Nne nikasema nini?
Kufufuka kwa Yesu siku ya tatu kama alivyosema.
Kufufuka kwa Yesu siku ya tatu kama alivyosema. Namba 5, kupaa kwa Yesu mawinguni. Namba 6, kuja kwa Yesu kulinyakua kanisa. Kuja kwa Yesu kulinyakua kanisa. Hapo hapo tunaishia. Injili ya Yesu lazima iwe na vipengele hivi. Injili nyingine zinapingana na vipengele hivi. Kuja kwa Yesu mara ya pili sio tatizo. Kuja kwa Yesu mara ya pili ni automatic. Kuja kwa Yesu mara ya kwanza kulinyakua kanisa ndio tatizo liko hapo. Kwa sababu ukishanyakuliwa mpendwa, kuja kwa Yesu mara ya pili wala hata uhitaji kujua tarehe. Ikifika tunakuja naye. Hii kuja ya mara ya kwanza ya unyakuo hii. Hapa ndipo sasa kuna hatari hapo. Hii kuja kwa Yesu kunyakua kanisa hili ndio hakuna anayejua, ni kufumba na kufumbua, waliokutwa sawasawa wameondoka. Ukishaondoka jamani, Yesu tutakuwa naye. Na saa ya kuja na Yesu mara ya pili tunakuja naye. Hiyo kuja kwa Yesu mara ya pili sio tatizo. Wako wahubiri ambao wanatilia mkazo kuja kwa Yesu mara ya pili ni kosa. La kutiliwa mkazo ni kuja kwa Yesu mara ya kwanza kunyakua kanisa. Watu wajiandae kwa sababu ya unyakuo. Ukishanyakuliwa ratiba inakuwa sio ya kwako tena. Yaani ukijikuta umenyakuliwa, ratiba sio ya kwako. Muongoza ratiba hapo ni Yesu, tunafuata anachokisema. Jamani, muda umefika, tuendeni duniani, tunakuja naye. Nipate amina. Sasa kuja kwa Yesu kutunyakua tuliookoka ni tumaini la ajabu sana. Tumaini hilo linameza matatizo yetu yote. Tunapokumbuka kwamba Yesu atakuja kutunyakua, yaani hilo tumaini la Yesu kuja, tarajio hilo linameza shida zote, matatizo yote, mapito yote, maumivu yote, machungu yote, vita vyote tunavyopitia vinamezwa na hilo tumaini, kwamba kumbe kuna siku atakuja kutuondoa kwenye huu mfumo wa duniani, atatupeleka ambako hakuna vita tena, hakuna kuonewa tena, hakuna magonjwa tena. Atatuondoa kutoka kwenye utawala huu na mfumo wa utawala wa shetani. Kutakuwa ni amani iliyoenea. Tunapokumbuka kwamba atakuja Yesu kutunyakua, matatizo yetu yote yanamezwa, tunapata nguvu ya kuendelea kusonga. Wapendwa wangu, Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yesu Kristo, injili iokoayo, ni injili ambayo inalenga kumpatanisha binadamu na Muumba. Jamani, injili ya Yesu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Mtu akihubiri injili lakini hagusii wokovu, wewe unajifunza nini hapo? Mtu akahubiri injili yakamtoka mate, kavimbisha shingo, anarusha vitambaa huku na kule, vienkachifu, anarukaruka jukwani, anamaliza, hajajali mtu kuokoka. Hiyo ni injili nyingine, hata angefanya kwa mbwembwe kiasi gani. Tunafahamu Biblia inasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili zingine zina uweza usioleta wokovu. Yaani injili ikihubiriwa, tunda la muhimu la injili ya Yesu ni mtu aokoke. Yaani mtumishi wa Mungu anayehubiri injili ya Yesu Kristo ahubiri atakavyohubiri, mwisho wa siku lazima mtu aokoke. Lazima aite watu kuokoka. Lazima awaeleze watu habari ya dhambi zao. Injili ya Yesu inawahamasisha watu waache dhambi, wamche Mungu, watubu dhambi. Injili ya Yesu Kristo ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Na akishapokea mtu wokovu, anaambiwa utimilize wokovu wako. Timiza wokovu wako mwenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Uogope nini? Atakuja siku Yesu anyakue waliookoka. Lazima uogope mpendwa, kwamba umekabidhiwa wokovu, una kazi ya kutimiliza. Timiliza. Tumejifunza hili somo Jumapili iliyopita, namna ya kutimiliza wokovu, namna ya kutimiza wokovu, kwamba lazima kwenye ile imani katika Kristo Yesu utie wema, utie maarifa, utie saburi, utie upendo wa ndugu, utie upendo, utimilize. Kuna majukumu lazima yanahitajika ukishaokoka. Sasa ni muhimu ufahamu jambo hili. Injili ya Yesu Kristo ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Utamjuaje mhubiri wa kweli wa Injili? Atakereketwa kuona kwamba mwenye dhambi lazima aokoke. Atakereketwa kwamba aliyeokoka asiwache wokovu. Yaani mhubiri wa kweli wa Injili ya kweli ya Yesu, msukumo wako watu wamjie Yesu waokoke. Na aliyeokoka anayehubiri Injili ya Kristo ya kweli ya hai kabisa, akimuona aliyeokoka anamhamasisha asije akaacha wokovu. Akija mhubiri hapa anapiga mbwembwe zingine, anamaliza, hajamkemea mwenye dhambi aache dhambi, wala hajamkemea mwenye kuokoka asiache wokovu. Hatokani na Mungu huyo. Injili ya Yesu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Somo letu limeanzia hapo, utangulizi umeanzia hapo. Lazima tujue ukweli kuhusu Injili, Injili ya Yesu Kristo. Na hiyo inatusaidia kujua wahubiri wa kweli wa Injili wana tabia zipi. Mhubiri wa kweli wa Yesu amebeba nini moyoni mwake? Ujumbe gani kabeba mhubiri wa kweli wa Injili ya kweli ya Yesu? Kama Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu, akifungua mdomo wake mhubiri lazima nisikie wokovu. Nisiposikia wokovu na masamaha ya dhambi, anipishe. Mito ya uzima, amina. Vipengele tumeviona vinavyokuonesha Injili ya kweli ya Yesu ili iwe imekamilika. Asije akasema tu kuzaliwa kwa Yesu peke yake, hapana. Lazima vitu vyote sita viwepo pamoja. Akihubiri Injili lazima ukague Injili yake yote, lazima ukague uone vipengele vyote sita vimo. Sio tu kuzaliwa kwa Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini maisha yake duniani pasipo dhambi, lakini kifo chake msalabani, lakini kuzikwa kwake, lakini kufufuka kwake siku ya tatu kama alivyosema, lakini kupaa kwake kwenda mbinguni, lakini kurudi kwake kulinyakua kanisa, ambalo ndio somo letu leo. Yaani kwenye vipengele vya Injili leo tuko namba 6. Tunashughulikia kuja kwa Yesu kulinyakua kanisa, siku za mwisho, na kuja kwa Yesu kunyakua kanisa na matukio yanayofuatana baada ya hayo. Ni somo la hatari hili ambalo akilikosa mpendwa aliyeokoka pengine anaweza akachukulia wokovu wake kivyepesi tu. Twende namba 2. Namba 2. Kwenye dondoo zetu zile za mafundisho zile ziko 21, namba 2 sasa tunaenda. Namba 1 ilikuwa utangulizi. Namba 2, Kuhusu kanisa, si ndio eh? Haya. Kanisa ni nini? Kwa sababu tumesema siku za mwisho na kunyakuliwa kwa kanisa. Haya, kanisa ni nini? Kanisa ni mtu yule aliyehubiriwa habari za Yesu Kristo, au ni mtu yule aliyehubiriwa Injili ya Yesu Kristo. Nikusubiri uandike. Ni mtu aliyehubiriwa Injili ya Yesu Kristo, akaiamini, akaipokea, akaokoka. Akaiamini, akaipokea, akaokoka. Na akadumu kutimiza wokovu wake mwenyewe. Si unapokea peke yako, kila mtu aliokoka siku yake hapa. Wewe uliokoka kivyako, una wokovu wako. Huo ndio wokovu wa Yesu kwako. Mimi nikaokoka siku yangu mwenyewe, na mimi pia. Kila mmoja na mraba wake wa wokovu. Ni mtu yule aliyehubiriwa Injili ya Yesu Kristo, akaiamini, akaipokea, akaokoka, na akaendelea kudumu kutimiza wokovu wake mwenyewe. Lazima upatikane ukiendelea kwenye mchakato wa kuendelea kutimiza wokovu huo uliopokea sasa. Usijisahau mpendwa. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kanisa ni mtu aliyeokoka na kujitunza. Andika hivyo. Aliyeokoka na kujitunza ndio kanisa. Ukiokoka ukiacha, basi wewe sio kanisa tena, ni mtu wa dini. Ukiokoka ukajichanganya huko, unakuwa una title ya kuokoka, lakini wewe ni mtu wa dini tu. Ila kanisa ni aliyeokoka na kujitunza. Maana nyingine ya kanisa ni mwili wa Kristo. Andika hivyo. Ni mwili wa Kristo. Yeye Yesu Kristo ndiye kichwa. Kanisa ni bikira safi. Kanisa ni taifa, ni uzao mteule, taifa takatifu, ukuhani wa kifalme, sawa sawa na Petro wa pili 1:9. Ni 1:9 eh? Mfungue. Tunajifunza siku za mwisho na kunyakuliwa kwa kanisa. Kanisa ni nini? Lazima tujue hii kanisa inayonyakuliwa ni nini. Sio makenchi na mapaa na hema. Sio majumba ya ibada yale, hapana. Kanisa ni ndio angalia sasa. Angalia hapo sasa vizuri. Sifa mojawapo ya kanisa la nyakati za mwisho, nifuatilie kwa makini. Waliokuwa watumishi wa Mungu au wanaoitwa watumishi wa Mungu wa nyakati zetu, walio wengi wanatia mkazo kujenga majengo ya kanisa, hawawajengi watu. Jamani, tuko pamoja eh? Hiyo ni dalili mbaya. Tutayaona mbele mengi mno kwenye somo hili. Lakini kwa sababu tunaongelea kanisa, acha nizungumze sifa ya kanisa la nyakati za mwisho. Watumishi na viongozi wa kanisa la nyakati za mwisho wanatumia muda mwingi, nguvu nyingi na vikao kujenga mfumo wa utawala na kujenga majengo yenye hadhi ya kuabudia. Wanaacha kuandaa kanisa halisi la Yesu ambalo ni binadamu. Ndio maana tunajifunza maana ya kanisa hapa. Hatupotezi muda. Lazima kila wakati turejee kwenye maana muhimu, maana ya asili, maana ya kweli ya asili ya kuhusu kanisa, kwamba Yesu anakuja kunyakua kanisa. Kanisa sio jengo. Bora mkaabudia kwenye machaka huko porini, lakini kweli Yesu parapanda ikipigwa habaki mtu.
Jamani, tuko pamoja? Hey. Na ndio maana viongozi wa kiroho watie bidii sana kuliandaa kanisa la kweli. Ni wewe, ni mimi. Kama kuna vikao, kama kuna mikakati, kama kuna nini, vilenge kujenga kanisa la kweli. Ni waamini. Hata kama tukipata jengo kubwa zuri, lakini tusipoteze lengo. Tusiache lengo. Wewe ndio kanisa, napaswa kukujenga sana wewe zaidi kuliko hema hili. Jamani, tuko pamoja? Amen. Mimi dhahabu kwenye jengo itanisaidia nini kama unakwenda motoni? Nikakuwekea marumaru hapo ukakaa na kikuwekea na feni kukupepea kwenye, alafu motoni unakwenda. Mimi ndio nafanya nini sasa? Bora upigwe vumbi kweli kweli, lakini kwa kweli rohoni unaenda mbinguni. Amina, amina. Hey, jengo sio baya kuwa nalo. Nasema kipaumbele ni nini? Ni mtu. Ni mimi, ni wewe. Haya, ile kwa A. B kuhusu kanisa. Kanisa lilianza lini? Kanisa lilianza Jumapili, zamu ya pili ya maombi na ya tatu ya maombi na ya nne ya maombi. Zamu ya pili, ya tatu na ya nne ya maombi. Mwaka 33 baada ya Yesu kuzaliwa, kanisa likaanza. C, kanisa ni la nani? Kanisa ni mali ya Yesu. Nukta. Mathayo 16:18. A, B, C. Nirudie wapi? B. Kanisa lilianza lini? Ndio hiyo. Lilianza siku ya Jumapili, zamu ya pili, ya tatu na ya nne ya maombi. Mwaka 33 baada ya Yesu kuzaliwa. Sawa eh? C, kanisa ni la nani? Kanisa ni la Bwana Yesu Kristo Mwokozi. Sawa sawa na Mathayo 16:18. Mathayo 16:18 anasema nitalijenga kanisa langu. Yesu ameshaweka hapo. Ni la kwake. Sifa ya kanisa la nyakati za mwisho, binadamu wanamiliki kanisa. Binadamu wanafanya makanisa kuwa ni mashirika yao binafsi. Wanamiliki mpaka binadamu. Wanamiliki mpaka watu. Watu wa zama hizi wanamiliki makanisa. Kanisa ni mali ya Yesu. Mwenye uchungu na kanisa ni Yesu. Anajua alikolitoa. Viongozi wa kiroho tuwe makini. Watu hawa sio mali yetu hawa. Tumepewa dhamana tu ya kuwachunga. Hawa ni kondoo wa Yesu mwenyewe, ni mali ya Yesu hawa. Tusianze kujichinjia na kula kondoo. Ni makosa. Tusiwaburuze kondoo na tusiwanyime chakula sahihi kwa wakati sahihi kondoo. Kondoo akistahili kukemewa, akemewe on time ili ajengwe huyo. Kondoo akibidi kuonywa, aonywe kwa muda ili asipotee huyo.
Akiugua aangaliwe kwa muda, alishwe kwa muda, alindwe huyo, aongozwe. Ni mali ya Yesu. Mwenye mali yake amekaribia kuja kuchukua. Mwenye kondoo zake amekaribia kuja. A, B, C, D. Tunaenda D. Nini kusudi la kuanzishwa kwa kanisa? Makusudi yako kadha wa kadha ya kuanzishwa kwa kanisa, lakini linaloongoza ni kuhubiri injili kamili ya Yesu. Nakaa hapo hapo, siondoki. Hapo siondoki. Kusudi kuu kuliko makusudi yote kwenye kanisa, pamoja na mengine, kumwabudu Mungu na makusudi mengine, lakini hili hapa ni kuhubiri injili kamili ya Yesu Kristo kwa mataifa. Na ndio maana agizo kuu liko hapo. Kanisa unaambiwa enda ulimwenguni kote ukahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amehukumiwa huyo. Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyoamuru. Kusudi la kanisa kuanzwa, kusudi la wewe kuokolewa na Yesu ni ili uwe mhubiri wa injili yake iliyokamilika. Na injili haijakamilika kama hatujazungumzia kuja kwa Yesu kunyakua kanisa. Wakolosai 1:24. Hebu tuone hapa. Sasa nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena nayatimiza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake. Tuendelee mbele. Ambalo kanisa lake. Kwa hiyo hata hii inatuonesha nani mmiliki wa kanisa. Ni Yesu Kristo. Jamani, kwa pamoja eh? Ambalo nimefanywa mhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu. 26. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote za tangu, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. 27. Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Jamani, amina. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Amina, amina. 28. Ambaye sisi tunahubiri habari zake, tukimuonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo.
Amen.
Kila mhubiri anayesema ni mhubiri, asipolenga haya anayosema Paulo, kwamba tunaenda kabisa bila kuchoka, ili mwisho wa siku tuweze kumleta kila mtu mbele, tumkabidhi Yesu mtu mkamilifu, naye akawafanya wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu na nimeshamaliza. Si ndio? Ili kuwakamilisha watakatifu. Unaona Paulo anakuja kusema hapa, ili mwisho wa siku tuweze tukabidhi. Kiongozi wa kiroho tuna jukumu la kuwakabidhi nyie mkiwa mmekamilika. Na ndio maana nitatoa hesabu mimi. Kila akiongezeka mtu mito ya uzima hapa, nasema ole wangu. Kwa sababu kazi imeongezeka. Kila aliyekuja kwenye malezi yangu na jukumu la kuomba na kufundisha na kukemea na kuonya na kuongoza mpaka ukamilike. Akija nikabidhishe.
Umeona kazi ya mchungaji ilivyo ngumu eh? Mwinjilisti yeye anakuja anapiga tu anaondoka. Kazi yake ni ya muhimu pia. Lakini akihubiri pale wakitubu huyo mchungaji anaanza nao sasa. Kuanzia kutubisha, kulea, kusaidia, fundisha, kemea, onya, rekebisha, karipia, tia moyo, huyo mnaenda. Lakini na jukumu la kuja kukabidhi. Sasa 29. Nami najitaabisha kwa neno hilo hilo, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Haya. A, B, C, D, E. Tunaenda E, si ndio eh? Tunaenda E. Asili ya kanisa ni nini? What is the nature of the church? Asili ya kanisa ni nini? Asili ya okay, tumeshajifunza mwanzoni kanisa ni nini. Tumeshajua eh? Kwamba kanisa ni yule mtu ni wewe uliokoka na ukadumu katika kutimiza wokovu wako mwenyewe. Sasa asili yako ni nini? Asili yako wewe kanisa ni mbinguni. Ile asili ya mbinguni ndio ya kwako. Heaven is your nature. Sasa Wakorinto wa pili 5:20. Wakorinto wa pili 5:20 anasema sisi ni wajumbe kwa ajili ya Kristo, kwa maana ya kwamba sisi ni mabalozi. Sasa kama wewe ni balozi hapa, maana yake umetokea mbinguni. Kumbe asili yako sio hapa. Wewe huku ni balozi tu. Wewe ni balozi kwa ajili ya Kristo. Kristo yuko mbinguni sasa. Wewe ni balozi kwa ajili yake. Kumbe asili yako mbinguni wewe. Ndio maana aliyeokoka hatakiwi awe na chembe chembe yoyote ya dunia. Kwa sababu asili yako wewe kanisa ni mbinguni. Kwa maneno, matendo, mwenendo, usafi, imani, kila kitu, asili yako iwe ya mbinguni. Isaya 52:7. Sisi ni wawakilishi, ni mabalozi. Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye atangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Mimi nampenda mtu anayehubiri injili iokoayo. Amina. Akipita mtu hapa anatoa jasho, anajipangusa handkerchief kubwa, wako wanakuja na mbwembwe, anakuja na taulo kabisa kubwa, ni taulo, yani ni taulo mpaka anabebewa na shemasi, lakini anahubiri mpaka anamaliza, hakuna injili ya wokovu, habari njema ya wokovu na msamaha wa dhambi hamna. Mbwembwe tu hapa na mabodyguard. Ni faya kabisa. Yohana 17:16 anasema wao si wa ulimwengu, wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Asili yetu sisi sio huku. Yesu anasema wazi kabisa kwamba waliookoka ambao wanadumu kutimiza wokovu wao wenyewe sio wa ulimwengu huu. Asili yao japo wako ulimwenguni humu. Ukiendelea kusoma hapo chini anaweka wazi kwamba sawa, tumo ulimwenguni, lakini sisi sio wa ulimwengu huu. Sisi ni wa wapi sasa?
Jamani, sisi ni wapi? Sisi asili yetu mbinguni. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29:15 anasema sisi tu wageni, sisi tu wasafiri, ni wageni sisi humu. Asili yetu wapendwa sio hapa. Tusijisahau. Uliokoka usijisahau. Macho yako, masikio, mikono na miguu, moyo wako usitekewe, usije ukatekewa ukajikuta umebaki kwenye mambo ya dunia hii. Asili yako sio ulimwengu huu, asili yako mbinguni. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 15 anasema, kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri, kama walivyokuwa baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapana. Usitarajie kukaa milele huku, tunapita. Ndio maana unyakuo ni inaleta faraja kwenye maisha yetu, kwamba kumbe yale machangamoto, vita vya kiroho, mapito, magonjwa, mapambano na ufalme wa giza, kuna siku vitakoma. Vinakoma lini? Siku ya unyakuo. Jamani, kwa pamoja hutasumbuliwa tena. Ukishanyakuliwa inageuka, wewe ndio unaanza kusumbua sasa, na unasumbua kwa full gear. Jamani, kwa pamoja Wafilipi 3:20 hadi 21. Tunaangalia asili yako kanisa, asili yako wewe. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi. Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. 21, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Wenyeji wetu mbinguni, na kutokea huko mbinguni tunamtazamia Mwokozi wetu Bwana Yesu. Tunamtazamia Mwokozi Yesu kutoka mbinguni. Wewe nini maana yake hiyo? Sio unyakuo hiyo kweli? Tunatazamia nini hiyo sasa hivi? Iya. Kutoka huko kwetu tunamtazamia Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na akija ataubadilisha huu mwili wetu wenye unyonge, ataweka pembeni, anatupa mwili unaofanana na wa kwake, mwili wa utukufu. Jamani, tuko pamoja? Hey, unyakuo huu hapa. Asili yako mpendwa ni mbinguni. Waefeso 2:6. Andaa Kolosai 3:1. Nasoma Waefeso 2:6. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Kumbe wewe uliyeokoka, japo unatembea duniani hapa, lakini katika ulimwengu wa roho umeketishwa pamoja na Yesu. Umeketishwa naye. Ulipookoka tu ukaketishwa pamoja na yeye katika ulimwengu wa roho. Asili yako sio ya dunia hii. Wewe sio wa umu. Wewe sio wa umu. Wakolosai 3. Wakolosai 3 mstari wa kwanza. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, Yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Allah amesema tumeketishwa pamoja na Kristo Yesu. Kolosai anasema sasa nyie mmeokoka, mmefufuliwa pamoja na Kristo. Sasa yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Tujifunze kutafuta yaliyo juu kule kwetu. Asili yako ni kule Kristo aliko juu, na ameketi mkono wa kuume wa Mungu, na tumeketishwa pamoja naye. Tufananie hapo tulipoketishwa na Yesu. Tuyajifunze. Tuko duniani ni mabalozi, tujifunze ya pale tulipoketishwa na Yesu mkono wa kuume wa Mungu. Ni wapi hapo? Sio mbinguni kweli? Hapo mbinguni, katika ulimwengu wa roho. Sisi asili yetu ni huko. Japo tunaishi kwenye ulimwengu huu, lakini asili yetu ni ya mbinguni. Tuyatafute ya kule, tuishi ya mbinguni hapa. Maadili ya mbinguni tuyashikilie hapa. Misemo ya mbinguni hapa. Mienendo ya mbinguni tuiwe nayo hapa. Tabia za mbinguni tuwe nazo hapa. Mstari wa pili, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kamaliza kazi. Ukisoma Wakolosai bwana, unatembea barabarani hata wafanye mbwembwe zipi, unaangalia mwenyewe hamjui. Laiti mngejua. Jamani, tuko pamoja? Yafikirini yaliyo juu. Japo mko hapa duniani, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyoko katika nchi. Japo upo kwenye nchi hii, lakini tafakari yaliyoko wapi jamani? Asili yetu ni wapi jamani? Hey. Kule kwetu tuna utamaduni wetu. Tuushikilie utamaduni wa kwetu tukiwa hapa. Tuna utamaduni wetu sie, tusiache tukadharau utamaduni wetu wa juu, tukashika mautamaduni ya ulimwengu, tutapotea. Waebrania 12:22. Waebrania 12:22. Na uandae kuandika Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 43 na mstari wa 49. Waebrania 12:22. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu ya mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Tuko duniani tunaambiwa tumeshafikiria. Tuko duniani kwenye ulimwengu wa roho tumeketishwa naye kule. Tuko duniani hapa kwenye ulimwengu wa roho tunatakiwa tudumu kuunganishwa na mawasiliano ya mbinguni, na majeshi ya mbinguni, na ufalme wa mbinguni, na maadili ya mbinguni, na chakula cha mbinguni, na maji ya mbinguni, mawasiliano ya mbinguni. Japo tuko huku mila ya mbinguni, mila ya mbinguni, mila ya mbinguni, tukiwa huku huku, lakini lazima tuwe connected, tubaki tumeunganishwa na mbinguni kwetu. Tumeona pale kwenye Wakorinto wa pili 5, Wakorinto wa pili 5:20 kwamba sisi ni mabalozi wa Yesu. Tuko huku ni mabalozi. Balozi maana yake yuko nchi ya ugenini akiwakilisha nchi yake. Sasa huyo balozi anayeenda kuwakilisha nchi yake Alafu anaacha kuyasema ya nchi yake kule, anaacha kusema utamaduni wa kwao kule, anaacha kuchukua ujumbe wa kwao kuwapa watu wa kule, anaacha kutangaza vivutio vya kwao, anaacha mavazi ya kwao, yaani mpaka bendera ya nchi yake anaing'oa, anaweka ya nchi nyingine. Huyo ni mwenda wazimu bila shaka. Balozi ukitumwa kwenye nchi fulani ukaiwakilishe, daima dumu utapeperusha bendera ya nchi yako. Ofisini kwako, kwenye gari lako, mezani pako, kwenye vikao ambavyo unaviendesha, lazima bendera ya nchi yako iwepo, japo ni ugenini. Vaa mavazi ya kwenu ili waone ladha ya utamaduni wa kwenu. Sema vivutio vya kwenu. Yaani balozi wa Tanzania kwa mfano aende nchi fulani huko, alafu akifika kule bendera yetu anaiacha, anaachana nayo, alafu anaacha kuongea lugha yetu ya Kiswahili, alafu anaacha mavazi yetu ya kujisitiri ya heshima na adabu, alafu anaacha mila zetu na heshima zetu za Watanzania, anaacha miiko na maadili ya Watanzania. Acha hata kuokoka, Watanzania kwa asili kuna miiko yetu ya nidhamu na maadili bwana. Anaacha hayo, anaacha vyakula vya kwetu, anaacha mawasiliano, anakata mawasiliano na ikulu ya Tanzania, anakata mawasiliano na ikulu ya Tanzania, alafu anaanza kutukuza vya nchi aliyomo. Mimi nakwambia rais wa nchi hii akigundua hicho kitu anarudisha huyo mtu haraka sana. Hafai huyo. Kuna vya kwetu ambavyo ungetakiwa ukayaseme kule. Nafasi kama ni uwekezaji waambie, kama ni kilimo waambie, kama ni uvuvi waambie, chochote ambacho umepewa ujumbe. Ujumbe anasema kule kwenye Wakorinto, naye alitupa ujumbe wa upatanisho. Balozi mwenzangu, tumepewa ujumbe, na huo ujumbe ni ujumbe wa upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, tawaomba ninyi nyote mpatanishwe na Kristo. Balozi, tuna ujumbe, ni kuhubiri injili iokoayo. Jamani, tuko pamoja eh? Balozi, ukiacha kutukuza vya kwenu kule, ukavisema vya kwenu kule, ukaielezea nchi yenu kule, ukaacha, alafu ukageuka ukaanza kule ulipo sasa ugenini, unatukuza vyakula vyao, unatukuza aina zao za mavazi, unatukuza lugha zao, unatukuza kila cha kwao, wala cha kwenu ukisemi. We hufai kuwa balozi wewe. Unatangaza sera za nchi ya ugenini, sera za nchi yako uzisemi. We hufai. Ndivyo tulivyo tuliookoka. Duniani hapa sisi ni mabalozi, tuko ugenini huku, tuna utamaduni wetu sisi, tuna bendera yetu kwa maana ya mavazi yetu sisi, tuna nidhamu yetu sisi, tuna miiko yetu sisi, tuna lugha yetu sisi, tuna mawasiliano yetu sisi, tuna ikulu yetu sisi, kuna vya kwetu sisi kule, vyakula vyetu, vinywaji vyetu tunavyo, namna yetu sisi ya kupata mchumba tunayo, namna ya kuoa na kuolewa tuna namna yetu. Tusianze kuja tunaiga vya watu huku kwenye dunia hii. Wakorinto wa kwanza 15:43. Unaweza wewe ukasoma ukaendeleza. Mimi nasoma 43 na Luka na nitasoma 49. Hupandwa katika aibu. Anaongelea miili yetu hii sasa. Hii miili yetu hii hapa ya duniani hii. Anasema hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Naenda 49. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo. Wa udongo nani? Tumechukua sura yake wa udongo nani? Adamu. Jamani tuko pamoja eh? Adamu wa kimwili. Yule Adamu wa kimwili yule.
Anasema na kama tulivyochukua sura yake yeye yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Aliye wa mbinguni nani? Adamu wa kiroho. Amina, amina. Hii Biblia inaweka wazi kwamba sisi huku wenyeji wetu sio huku, ni mbinguni. Atakapokuja Yesu kutunyakua, mwili huu wote tunauacha, na hii sura kabisa ya Adamu wa udongo chana nayo. Tunavikwa miili mipya ya kimbinguni, na ile sura ya Adamu wa kiroho Yesu tunaipewa. Ndio maana akasema tutafanana naye. Amina, amina. Ukisikia habari hii inakupa faraja. Piga vita vizuri vya imani. Amina, amina. Hey, piga imani uilinde na mwendo umalize vizuri. Kilichoko mbele yetu ni kizuri kuliko ya dunia hii. Dunia hii tabu tupu hii nyie. Dunia hii unatoa jasho kupata kitu kinaisha kesho. Unakitafuta kitu miaka mitatu, ukipata kinaisha kesho asubuhi. Dunia hii ni kujilisha upepo. Sasa namba 2 nilikuwa naongelea kuhusu kanisa. Tumeona kuhusu kanisa mambo fulani, sijamaliza yote, mambo kadhaa tu kuhusu kanisa ambayo yatakusaidia sana kwenye somo hili. Namba 3 kuhusu unyakuo sasa. Sasa hii tutaendelea Alhamisi. Andika hapo namba 3 kuhusu unyakuo. Tunaanza kusogea sasa, tunasogelea karibu na matukio ya hatari. Namba ngapi hiyo tumeweka? Namba 3 Kuhusu nini? Sasa hapa hapataenea. Jumatatu. Alhamisi tukija hapa tunanyoosha moja kwa moja kwenye kuhusu unyakuo. Bwana Yesu atubariki. Amen.